Ni kweli. Kwa hiyo ikafika mahali akamwambia, wewe mwanamke huwezi kufanya chochote mpaka sasa nakufukuza kwenye nyumba. Kwa hiyo akamfukuza yule dada. Na matokeo yake yule dada na akaenda mbele akafanya nini?
Akafariki.
Akafariki, akapoteza maisha. Lakini tutakuja kuona sasa, je, Kulewa maisha yake yatakuwaje baada ya pale? Yataishi vipi? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumeona kabisa kwamba Kulewa alishindwa kutambua mchango wa mwenzi wake Fadhila. Alishindwa kutambua alikotoka. Alishindwa kutambua maisha ya wazazi wake ilivyokuwa hadi yeye kufikia pale. Lakini niongee kwa mazuri ambayo niliyaona. Kulewa pia kwa upande mwingine alikuwa ni kijana ambaye mwenye bidii.
Ndio.
Kwa sababu vijana wengine wakishakuwa yatima wanabweteka.
Wanabweteka.
Na wengine wanakwenda barabarani kuomba. Na wengine wanaona kabisa kwa mimi ni yatima, hawawezi kujishughulisha. Lakini kwa upande huu mwingine alifaulu kujishughulisha, kujituma. Unapojituma, kadi unapofanya kazi, ndio unaweza kukutana na mafanikio. Ndio akakutana na ile fursa. Lakini kila kitu unachokifanya, unajua ukishakuwa na mikono na akili ni fursa.
Fursa.
Kwa hiyo unaweza kutumia hiyo ikakusaidia kutoka kwenye maisha. Tunaona pamoja na kupitia changamoto zake alijituma na nini, akafikia maisha ya hatua fulani ya kuendesha mpaka.